Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Kama mnavyojua, mkimwona Miss Maria munaona nini? Munaona hadithi. Leo nataka kuwatolea hadithi ya Rahmah, Zainab na Khadijah. Haya, sasa kitambo kitambo paliondokea watoto hawa watatu. Huyo mmoja anaitwa nani? Rahmah, mwingine nani? Zainab na mwingine Khadijah. Sasa hawa watoto walikuwa wanasoma shule moja, lakini Rahmah na Zainab walikuwa wanasoma darasa moja, yule Khadijah hasomi na wao, darasa moja. Yule Rahmah na Zainab tuseme wao walikuwa class 7, lakini Khadijah alikuwa class 5. Lakini watoto hawa walikuwa wanapendana mpaka break wenyewe walikuwa wasubiriana waende pamoja, lunch wakienda wanasubiriana waende zao pamoja. Sasa siku moja ilikuwa ni muda wa lunch. Uzuri wenyewe lunch yao walikuwa wakila huko huko shule. Sasa muda wa lunch umefika, yule Khadijah akatoka mapema, lakini Rahmah na Zainab wao hawajatolewa mapema, darasa lao lilichelewa kidogo kuisha. Khadijah akawasubiri akawasubiri, mara akawaona, akawaambia, kwa nini leo mmechelewa? Mi nimewasubiri sasa hivi tumbo langu laniuma kwa njaa. Rahmah na Zainab wakamwambia, si ni yule mwalimu wa hesabu ametukalisha, lakini usijali, tushamaliza, tunaweza tukafanya nini, tukapata chakula tule. Haya, wakaenda zao dining hall wenyewe, wakaserve chakula, wakakaa wenyewe kama kawaida yao huwa wanakaa meza moja. Wakakaa wenyewe meza yao watu watatu, wakaanza kula, wakala. Sasa yule Khadijah ikawa ataka kuongeza chapati. Hiyo siku ilikuwa wamepikiwa chapati na maharagwe. Wenyewe ikawa ataka waongeze nini? Chapati. Akaamka mwenyewe akasema ngoja mimi niende nikaongeze chapati. Akaamka akachukua chapati akarudi kukaa. Alivyorudi sasa akapata Zainab na Rahmah wananong'onezana. Yaani wanaongea kwa siri, yule amwambia mwenzake pole pole kwenye masikio. Yule Khadijah akashangaa, kwa nini leo wamenitenga? Kila siku sisi tukipiga story tutapiga pamoja. Kwa nini leo wananitenga? Na pia wameniona mimi nimekuja, badala waache bado wameendelea na stori zao. Yule Khadijah akasema acha niwaulize. Akawauliza, kwani leo kitu chenye mnaongea hakinihusu? Wala hata hawakumsikiza, wenyewe wakaendelea kuambizana kwa siri. Khadijah akakasirika mwenyewe akaenda zake. Akaenda ikaenda zake. Rahmah akamuuliza Zainab, Zainab, mbona leo Khadijah amekasirika kaondoka kwa hasira hapa kwenye meza? Yule Zainab akamwambia mimi sijui, lakini kabla hajafika mbali tumfuate. Wakamfuata, kumfuata mbio wakamfikia. Walivyomfikia wakamwita, Khadijah, mbona umekasirika? Khadijah hataki kuwasikiza, hataki kuwasikiza mwenyewe. Amekazana na mwendo akaenda mpaka darasani. Mara kengele ya kuingia ndani ikagongwa. Sasa kila mtu akaingia darasa lake. Walivyofika madarasani sasa kengele venye kengele ya nyumbani imegongwa, kila siku wenyewe wamezoea waenda zao nyumbani pamoja. Lakini hiyo siku Khadijah akaenda zake nyumbani peke yake, hakuwasubiri wenzake, akaenda zake nyumbani mwenyewe. Yule Zainab na Rahmah wakazidi kuulizana, ama tumemuudhi? Sasa baadaye wakaenda zao madrasa. Walipoenda madrasa, Khadijah hakukaa karibu na wao mpaka mwalimu akashangaa. Yule mwalimu wao akawauliza, Khadijah, kwani leo shida yako ni gani hutaki kukaa karibu na marafiki zako? Yule Khadijah akamwambia, mimi mwalimu, mimi sitaki tena kukaa na hawa, manake hawa wameniudhi sana. Mwalimu akawauliza, kwani mmemfanya nini mwenzenu? Yule Rahmah na Zainab wakashangaa, si tumefanya nini? Haya, mwalimu akamuuliza Khadijah, kwani hawa wenzako wamekufanya nini? Khadijah akasema, sisi mwalimu tulikuwa tumeenda lunch. Kama kawaida yetu wenyewe huwa tukaa pamoja kwenye meza, tupiga story pamoja. Hiyo siku mimi nikaamka kwenda kuongeza chakula, nikawapata wao wananong'onezana. Nikiwauliza hawakutaka mimi nijue maongezi yao. Basi na mimi nikaona labda hawataki tena mimi niwe kwenye group yao, mimi nikajitenga nikaenda zangu. Ndio maana mpaka sasa hivi sitaki kukaa na wao. Yule mwalimu akawaambia hiyo ni tabia mbaya. Sasa wale Rahmah na Zainab wakashangaa, Mwalimu, tabia mbaya vipi? Sisi kitu chenye tulikuwa twaongea, tulikuwa hatumuongelelei yeye. Sisi tulikuwa twaongelelea mambo yetu yenye hayamuhusu. Yule Khadijah akasema, na mimi nitajuaje kama hamuniongelelei mimi? Maana mulikuwa muongea kwa siri. Akasema, a kweli tena sisi tulikuwa tuongelelea mambo yetu ya darasani. Basi yule Khadijah ikawa hataki kusikiza. Mwalimu akawaambia, watoto wangu wazuri, iwapo mupo kwenye kundi la watu watatu, basi msichukuane wawili mkaanza kunong'onezana na mwenzenu yupo hapo hapo. Hiyo si tabia nzuri, dini yetu pia imetukataza. Wale wakasisitiza, mwalimu, sisi tulikuwa tuongea kitu chenye hakimuhusu. Yule mwalimu akawaambia, kama kitu kingekuwa hakimuhusu, mumuombe tu ruhusa, mwambie tafadhali Khadijah, songa kando kidogo, mimi nataka niongee na Rahmah, ama huyo Rahmah mwambie Khadijah, naomba niongee na Zainab kiasi. Basi Khadijah ataona angalau umetumia lugha ya heshima. Lakini mukiongea hapo hapo mbele yake hata kama hakimuhusu, hivyo si vizuri, pia yeye atajisikia unyonge. Pia wao wakasema kweli sisi tumefanya makosa, tumefanya makosa. Mwalimu akawaambia pia kama mwaona kitu hakimuhusu na kinaweza kusubiri, basi msikiongelelee hapo hapo, subirini mpaka baadaye ukipata na Rahmah na Zainab peke yenu, ongeleleeni kitu chenu, si lazima muongelee mbele yake. Lakini mwaona hakiwezi kusubiri, basi muombeni tu ruhusa mwenzenu, tafadhali, si twahitaji muda kidogo tuongee. Basi asingejisikia unyonge. Basi Rahmah na Zainab wakamwomba Khadijah msamaha, wakamwambia tusamehe, kweli si tumefanya kosa, lakini twakuomba utusamehe na tuendelee kuwa marafiki kama tulivyokuwa kawaida. Khadijah akawasamehe na wakawa marafiki. Kawa wenyewe walirudi nyumbani pamoja hiyo siku kutoka madrasa, shule vile vile, wakawa marafiki vile vile, vitu vyao venye walikuwa wakifanya pamoja wakaendelea. Lunch wenyewe walikuwa wakisubiriana, nyumbani wakienda pamoja, break wakienda pamoja, na hadithi yangu ikaisha hapo. Natumai watoto wazuri mmejifunza mambo kwenye hadithi hii yetu. Na mambo yenye tumejifunza ni gani? Ni kwamba tukiwa kwenye kundi la watu watatu, tusijitenge wawili tukamwacha mwenzetu ili kunong'onezana, kwa maana yule mwenzetu atajisikia unyonge. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Maasalam, tuonane tena kwenye kipindi kijacho.